Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana. Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika katika kambi ya Mlima Sita, na mwenzangu hapa ambaye naomba ajitambulishe kisha nitamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Aisha Majige kutoka tawi la Bunamala mkoa wa Simiyu.
Jina la dhati la Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah
Maana ya jina la Allah ni nini?
ni dhati yenye sifa njema na isiyo na mapungufu yeyote.
Jina gani limetajwa sana katika Qur'an tukufu?
Allah.
Tasmia ni nini?
Tasmia ni kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kufanya nini?
Kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Kuna faida gani kusoma Bismillah kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu huleta baraka na msaada katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi ya sifa anazijua Mwenyezi Mungu pekee.
Sifa ngapi za Mungu zimetajwa katika Qur'ani?
Sifa 104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Al-Rahmani, mwingi wa rehema. Al-Rahim, mwingi wa ukarimu. Al-Malik, mfalme.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mwenyezi Mungu yupo mahali popote mbinguni na ardhini. Sura ya An'am aya ya 4 na sehemu nyingine. Qur'ani inasema Mungu yupo nanyi na popote mlipo.
Je, tunaweza kumuona Allah kwa macho yetu?
Hatuwezi kumuona Allah kwa macho yetu, bali hujulikana kwa sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Na Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba na ndiye aliyeumba kila kitu.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
Na Mwenyezi Mungu hana mwana. Mwenyezi Mungu hana mwana wala mshirika yeyote.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana ndugu wala mshirika.
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Mwenyezi Mungu anaongea na wapenzi wake.